Majina ni Deborah Ntipo na leo tutapata neno la Mungu katika kitabu cha Waefeso, mlango ni wa kwanza kuanzia mstari wa 3 hadi 14. Waefeso mlango ni wa 3 kuanzia mstari wa samahani, mlango ni wa kwanza kuanzia mstari wa 3 hadi 14. Some kwa uwezo wa Mungu. Atukuzwe Mungu Baba, samahani, atukuzwe Mungu Baba wa mwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitutangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuenemesha katika huyu mpendwa. Katika yeye huyo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri yake, siri ya mapenzi yake, sawasawa na uradhi wake aliyotukusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu alivyotujumulisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali, sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake. Sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Nanyi pia katika huyo mumekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mumekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yake wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kwa sifa ya utukufu wake. Na ndilo neno la Mungu.
Asante sana dada yetu Deborah Ntipo kwa kutusomea vizuri sana hicho kifungu kutoka kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wake wa 3 kuelekea hadi 14. Na nafikiri sote tumeweza kuelewa na kusikia hayo maneno ya wito wa Mungu kuwaokoa wale ambao ni wake. Vizuri sana vile tumeweza kusoma katika kitabu, katika katekisimu siku ya leo, kwa maana mafundisho ya siku ya leo ama mafunzo na mahubiri ya siku ya leo yanaambatana sana na hili swali letu la 27 la katekisimu. Swali ni je, kama vile watu wote walivyofanyika waasi kupitia Adamu, ndivyo watakaookolewa kupitia kwake Kristo? Hilo ndilo lilikuwa swali, na mmeweza kujibu vizuri sana kusema hapana, ni wale tu ambao wamechaguliwa na Mungu na kuunganishwa na Kristo katika imani. Kisha tukaendelea kusema kuwa hata hivyo Mungu kwa rehema zake hudhihirisha neema yake kwa wote, hata wale hawajachaguliwa, kwa kuzuilia adhari za dhambi na kuwezesha kazi ya jamii kwa ustawi wa wanadamu. Hivyo tunaweza kuangazia hiki kifungu tukijua ya kuwa kwa kweli Mungu ameamua na amechagua na amewaita wale walio wake ili wakaweze kuwa warithi Ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko na mgeni kati yetu siku ya leo, jina langu ni Harrison Mungai, mimi ni mshirika wa hii kanisa, a member of this church, na nimeokolewa. Yesu ni Bwana, ameniokoa na ninamsifu siku ya leo kwa maana nimeitwa nikawe mrithi wa ufalme wa mbinguni. Ninayo furaha, sio kwa jambo lingine, bali tu ni kujua kuwa jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima. Kunayo mengine mengi yanaweza kunipea furaha, lakini nafurahi siku ya leo kujua kuwa mimi nimeitwa mwana wa Mungu, mimi nimeokolewa naye Yesu Kristo. Sio kwa matendo yangu au kwa matakwa yangu mimi mwenyewe, bali ni kwa upendo wa Mungu na neema yake ambayo alionyesha pale Kalvari. Tunapoingia katika neno kwa muda mfupi, naona ni vizuri tuombe ili Mungu atupe neema na atusaidie. Ewe Mungu uliye mwingi wa rehema, tunaomba ukayafungue macho yetu tukamuone Kristo. Tunaomba ukatusaidie kuwaza na pia kumuona Yesu Kristo na kuona wokovu uliomo ndani yake. Tunaomba roho zetu zikafunguliwe tukaweze kuona uzuri na utamu wa Injili, ili tukampende Yesu Kristo zaidi, tukamuishie na pia tukatamani sana kumuona yeye. Haya twaomba katika jina lake Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Kile kifungu ambacho tumekisoma ni barua yake Paulo aliloandikia kanisa la Waefeso. Ni kanisa lilikuwa karibu sana na moyo wake miongoni ya makanisa mengineo. Alikuwa amehubiri katika lile kanisa kwa kipindi cha miaka miwili kama tunavyoona katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 19. Alihubiri neno kule, wengi wakalisikia na wakalipokea, hivi kwamba wakazichoma zile vitabu walivyokuwa wakitumia kwa kuabudu miungu mingine, kama tunavyoelezewa pale kitabu cha Matendo, vile nilivyosema, mlango wa 19. Wengi wa kuabudu sanamu na wakawa wanamuogopa na wanamsifu Mungu. Basi baadaye anawaandikia hiki kitabu ama hii barua ili awakumbushe vizuri wao ni nani katika Kristo, na pia awaonyeshe wanastahili kuishi aje kama waongovu ama kama wale ambao wameokolewa. Kwa hivyo kusudi kuu ama tunavyosema the big idea ama theme ya hiki kitabu ni kutuonyesha ama kuwaonyesha Waefeso kwanza, kabla tufikiwe sisi, wao ni nani katika Kristo na wanapaswa kuishi aje kama wale waliookolewa. Na katika hii chapter ya kwanza ama hii sehemu ya kwanza, tunamuona Paulo akiwaelezea, akiwaonyesha ni nini Mungu amefanya ama ni nini Mungu ametenda ili awaokoe. Na tutaona kwa kweli Mungu ameamua ama ametenga wale ambao ni wake, wale ambao wataokolewa. Afungua hiki kitabu ama hii sehemu kwa kusema neema na iwe kwenu, na pia amani ambayo itoka kwa Mungu Baba na Mwana Yesu Kristo. Anawaombea neema. Na pia tunapoingia katika hii funzo la siku ya leo, ni vizuri pia tumwamini Mungu atupe neema iwe kwetu sisi Wakristo ambao wamekusanyika hapa siku ya leo, ama tumeungana hapa siku ya leo, na ile amani, the peace that comes from our Lord Jesus Christ, iwe nasi tunaposhiriki katika hili neno. Kwa maana hiyo ndiyo tunahitaji kujua kwa kina lile ama ile kimo ya upana ya neema yake Mungu wetu kupitia kwa wokovu uliomo katika Bwana wetu Yesu Kristo.
Ni vizuri tujiulize basi kama yalivyo mada yetu ya siku ya leo, kuchaguliwa ni nini? Kwa maana leo tunafikiria kuhusu kuchaguliwa na tutaiona katika hiki kitabu. Kuchaguliwa ama kuteuliwa ni nini? Kwa kweli Mungu ameteua, kwa kweli Mungu amechagua wale ambao watawaokoa. Katika hiki kifungu tutaweza kuona kuteuliwa ni nini. Hebu njoo nami mstari wa 4 na wa 5, kisha tutarudi pale kusema kuteuliwa ni nini. Mstari wa 4 wasema, kwa maana alituchagua katika yeye kabla ya kuumbwa ulimwengu, ili tuwe watakatifu na bila lawama mbele zake. Endelea kusema, kwa upendo alitangulia kutuchagua tuwe wanawe kwa njia yake Yesu Kristo, kwa furaha yake na mapenzi yake mwenyewe. Sio kama umeona pale mstari wa 4 na wa 5 watuonyesha Mungu aliteua watu wake. Yeye mwenyewe ajiweka pale ndani pamoja na Waefeso na Wakristo wote walio duniani, wale walio waaminifu katika Yesu Kristo, kama alivyosema mstari wa kwanza, wote amesema pale mstari wa 4, alituchagua yeye mwenyewe kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu ili tuwe watakatifu na bila lawama mbele zake. Kwa upendo alitangulia kutuchagua tuwe wanawe kwa njia yake Yesu Kristo. Kwa hivyo sio mimi nimesema, bali Paulo mtume wake Yesu Kristo, na maandiko yanatuonyesha kwa kweli Mungu amewateua wale ambao atawaokoa. Yaani Mungu kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu alichagua kuwaokoa, ama aliwaita na kuwateua wale atakaowaleta kwake Yesu Kristo na kuwaondoa katika ile hukumu ya milele, kuwachukua wawe familia yake, na ili wakaishi kuonyesha sifa na utukufu kwa jina lake. Sio kama umeelewa hayo. Mungu mwenyewe alichagua kabla ya kuumba dunia ya kuwa kuna wale atawatenga, kuwaondoa katika ile kutoka kwa ile hukumu ya dhambi na kuwaficha katika Yesu Kristo ili wawe familia yake yeye mwenyewe, na ili wakaishi kuleta sifa na utukufu kwa jina lake. Huu ni ukweli ulio wa maana sana mimi na wewe kujua, kwa maana unatuonyesha ya kuwa wokovu sio wa kighafla. Sio tu kwa sababu mtu ameamka ama ameingia kanisani basi amekuwa mwana wa Mungu, ama kwa maana ameingia program fulani ama amefunzwa mafunzo fulani ama ameingia katika kanisa fulani basi amekuwa mwana wa Mungu. Maana katika hiki kifungu tunaona kuwa wokovu ni kazi ya Mungu. Yeye mwenyewe kabla dunia haikuumbwa aliwatenga wanawe na akasema, hawa nitawaunganisha katika Kristo, nitawafanya wanangu, watakuwa ni familia yangu mimi mwenyewe, na maisha yao yatakuwa ni ya kuleta sifa na utukufu kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Najua wengi wetu labda hatujawahi fikiria haya maneno, na labda fikira zetu zinakimbia kujiuliza maswali mengine mengi zaidi. Haya mafunzo basi yanaashiria nini kuhusu hili na lile? Lakini tunapoangazia hii sehemu ni vizuri tujifunze kwanza Biblia yatufunzaje kuhusu kuteuliwa kwa wale watakaokuwa watakatifu na maana yake ni nini. Hii sehemu tumeona kwanza kabisa imeanza na sifa kwa Mungu na pia imemalizika na sifa kwa Mungu. Ukiangalia mstari wa 4, ahimidiwe Mungu na Baba wetu Yesu Kristo, na kisha kumalizia pale mstari wa 14 asema waliomiliki wa Mungu kwa sifa na utukufu wake. Yaani mwanzo wa huu wokovu, kusudi ya huu wokovu na kuchaguliwa na kuteuliwa, maana yake kuu ni sifa na utukufu kwa Mungu. Mwanzo kabisa, kuendelea ni sifa na utukufu kwa Mungu, na mwisho wake basi itakuwa ni sifa na utukufu kwa Mungu. Tunaona pale kama tulivyosoma mstari wa 4 na wa 5, walichaguliwa kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu ili Mungu asifiwe. Wameitwa wawe watakatifu ili Mungu na asifiwe. Wameitwa wawe bila lawama ili Mungu na aletewe sifa. Wameunganishwa naye Yesu Kristo na kufanya jamii moja katika Kristo ili sifa zikawe ni kwa Mungu. Wamefanywa haya yote ama haya yote yametendwa kulingana na kusudi la mapenzi yake Mungu ili sifa na utukufu basi zikawe ni kwa Mungu. Siku ya leo, kama hutaelewa lingine lolote lile, basi mada yangu kuu ni kuonyesha Mungu aliye mkuu na aliye hai na mwanadamu aliyenyenyekea na asiye wa kusifiwa. In other words, my aim is to show you the great, almighty and sovereign God whose purpose and whose will is to save. Basi unaweza jiuliza pamoja nami, maana yake basi ni nini? Ama haya mafunzo ya kuwa Mungu anaokoa wale aliowachagua, basi maana yake ni nini? Tunayo mambo kadhaa tunaweza kuona. Kwanza, tunaona kupitia kwa kuchaguliwa na Mungu, tunaona kuna kukombolewa ama kuna ule wokovu tunaopata kupitia mwanawe Mungu Yesu Kristo. Hebu angazia nami mstari wa 7. Yaani huku kuchaguliwa kunaleta nini? Mstari wa 7 watuonyesha ya kuwa kunaleta kukombolewa ama kuondolewa kutoka yale maksudi ya kuenda kuzimu na kuletwa katika familia yake Mungu. Mstari wa 7 wasema, ndani yake sisi ambao tumekombolewa, ndani yake tunao ukombozi kwa njia ya damu yake, yaani msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa hivyo kule kuchaguliwa kunatuletea kukombolewa, ama nitumie lugha ya Kimombo, redemption and forgiveness of sin. Kwa maana tumechaguliwa, basi watu wa Mungu siku ya leo tunaweza furahi kwa maana tumekombolewa. Yaani sisi sasa hatutaenda kuzimu ama hatutapotea milele. Hukumu yake Mungu hatutakutana nayo kwa maana tumekombolewa. Tumefanywa wana wa Mungu. Tumesamehewa dhambi. Anapotuangalia basi haoni makosa yangu mimi ama yako, bali anaona mwanaye Yesu Kristo aliyetufunika na utakatifu wake, kwa maana tumekombolewa. Kisha twaona nini tena? Haya mafunzo kuhusu kuchaguliwa yatuletea nini tena? Mstari wa 8 watuonyesha ya kuwa tumefunuliwa siri ya mapenzi yake Mungu. Yaani Mungu ametuonyesha siri ya mapenzi yake. Ametuonyesha jinsi vile upendo wake ulivyo. Kama vile ndugu yetu anapenda ule wimbo, Pendo Kuu la Yesu. Tunaona ule upendo pale msalabani, pale Kalvari. Na ingefaa sana tuimbe huo wimbo. Tumeona upendo, tumeona Mungu kwa kweli amefungua wingi wa rehema, tunaiona sasa. Kwa maana mtu ambaye hakustahili hata kidogo amekaribishwa. Mtu ambaye hangefaa kuingia mahali fulani amefunguliwa mlango na ameweza kuingia. Yaani Mungu ametufunulia siri ya mapenzi. Ameweka wazi tuone kuwa kwa kweli upendo wake umedhihirika pale msalabani. Tena tunaona nini tena? Pale ni mstari wa 8 na wa 9. Lakini na tatu, huku kuchaguliwa unatuonyesha kwa kweli tumeunganishwa na Kristo. Mstari wa 10. Hebu nisome ule mstari wa 10 unaotuonyesha kwa kweli tumeunganishwa na Kristo. Nasema, nianzie mstari wa 9, naye alitujulisha siri ya mapenzi yake sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake ambayo alikusudia katika Kristo. Kwa nini? Ili apate kutimizwa wakati mkamilifu utakapowadia, yaani kuvutia vitu vyote vya mbinguni na vya duniani pamoja chini ya kiongozi mmoja, ndiye Kristo. Kuchaguliwa, kukombolewa na kuunganishwa na Yesu Kristo. Kama unaona ile picha, Mungu kabla hajaumba dunia anasema ya kuwa nimekuchagua, nimekuita uwe wangu, kisha nimekusamehe dhambi, kisha nimekuunganisha na Yesu Kristo. Sasa wewe umekuwa umo ndani ya Kristo. Kwa sababu asema katika Injili ya Yohana mlango 15 ya kuwa mimi nimo ndani yenu nanyi mmo ndani yangu. Tunaunganishwa na Kristo. Sisi tunakuwa wana wa Mungu. Ya Injili ya Yohana yasema alikuja kwa ajili ama kwa wale walio wake, lakini wale hawakumkubali. Lakini kwa wote waliomkubali aliwapa nguvu na kuwafanya wana wa Mungu. Give them power to become the children of God. Hebu ona ile picha. Sasa wewe hauishi tena, mimi siishi tena, bali sasa Yesu yuaishi ndani yangu. Bali nasema kama Paulo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza pale mlango wa 6 mstari wa 5 ya kuwa sasa mimi niko kiumbe kipya, yale ya kale sasa yameshakwisha, nimefanyika upya, nimekuwa mwana wa Mungu, nimeunganishwa na Kristo. Wewe ni nani? Hebu kumbuka maksudi ya hii barua ni kuwaeleza Waefeso wao ni nani. Mimi nimechaguliwa, nimeteuliwa naye Mungu. Mimi nimesamehewa dhambi, yaani nimekombolewa, kisha nimeunganishwa na Kristo. Hiyo maana yake ni gani? Ni kuonyesha ya kuwa sasa mimi ni mrithi wa ufalme wa mbinguni. Na huo uko katika mstari wa 11. Mimi sasa ni yule mmoja wao wa wale watakaorithi ufalme wa mbinguni. Mstari wa 11 wasema, katika Kristo sisi nasi tumepata urithi, tukisha kuchaguliwa sawa sawa na kusudi la Mungu, yeye ambaye hufanya mambo yote kulingana na kusudi la mapenzi yake. Tumesema sasa mambo manne. Hebu yaseme tena. La kwanza, sema kwa nguvu, ai. Kuchaguliwa, kukombolewa, kuunganishwa na Kristo, kupata urithi, si ndio? Mmejaribu, wengine wenu wana struggle kidogo, hasa hasa wacha transform ndio wanashikashika. Hawa wengine hapa wana struggle sana. I think concentration yenu sio kama iko hapa ama mko wapi, ama ni baridi na wamaliza. Hebu tuseme tena, ya kwanza kuchaguliwa, la pili kukombolewa, la tatu kuunganishwa na Kristo, na la nne kupata urithi. Na ni ukweli, kwa maana tumepata ule urithi. Basi la mwisho, na tunapata mstari wa 12, maana yake haya mambo yote ni nini? Maana sio tu kuchaguliwa ama kusema okay, mimi nimechaguliwa. Hapana, maana yake ni nini? Basi mstari wa 12 unatuonyesha kama vile ulivyoanza, maana ya hii yote ni kuishi kwa sifa na utukufu wake Mungu. Soma nami mstari wa 12, ili kwamba Sisi tuliokuwa wa kwanza kuweka tumaini katika Kristo tupate kuishi kwa sifa ya utukufu wake. Tumechaguliwa, tumefanywa wana wa Mungu, tumeitwa katika meza, tumeunganishwa na Kristo, tumesamehewa dhambi. Kwa nini? Ili tuishi kama wale wanaoleta sifa na utukufu kwake Mungu. That's the whole point. Sio kama lebo unasema ati sasa mimi kuanzia leo niko na hii new status. Ama kama badge unayovalia pale ya kusema mimi ni mtu fulani, I belong to hii club ama hiki kikosi fulani. Ni ili tulete sifa na utukufu kwake Mungu. Tumeitwa ili tuwe vyombo vya kuletea Mungu wetu sifa. Tunaponena, tunapowaza, tunapotembea, tunaposhiriki, tunapokaa na wazazi wetu, tunapoishi mmoja kwa mwingine, basi sisi ni wale wa kuleta sifa na utukufu kwa Mungu. We are those objects or instruments of praise and honor and glory to God. Kwa sababu tumeokolewa. Maana yake ni Mungu asifiwe. Kama tulivyoanza pale mstari wa kwanza katika hiki kifungu, the whole purpose of predestination is to bring praise and glory and honor to the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ya kujihisi, oh, nimechaguliwa na labda wewe haujachaguliwa. No, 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 there is no point to that. It is to bring praise, honor and glory to the name of the Lord. How are we doing for time? Hii saa yangu ni kama imekwama. Iko na 58. Tumalizie hapo, si ndio? Kwa nini tumechaguliwa? Nikumbusheni zote tano sasa. La kwanza, tumechaguliwa, tumekombolewa, tumeunganishwa na Kristo, tumefanywa warithi wa ufalme. Na la tano, tuishi kwa sifa na utukufu wa jina lake. Ewe Mungu, tusaidie kwa haya maneno ambayo tumeyasikia siku ya leo. Tujue ya kwako kweli umetuchagua, umetufanya wana, umetufanya wako, ili tuishi kwa kuleta sifa na utukufu kwa jina lako takatifu. Tuomba usaidie kila mmoja wetu tunaponena, tunapowaza, tunapotembea, tunapoishi, tukiwa wanafunzi, tukiwa wafanyabiashara, tukiwa wafanyikazi mahali tulipo, tukiwa wazazi, tukiwa watoto, tukiwa mabibi na mabwana, ili Bwana tukalete sifa na utukufu kwa jina lako takatifu. Bwana, haya yote tumeomba tukiamini katika jina lake Yesu Kristo Mwokozi wetu.